Najua hii ni vita, nimeshaikoka vita. Kama kulogwa, hamtalogwa nyie, nitalogwa mie. Sasa wewe unaogopa nini mimi nikilogwa? Lakini nataka niwathibitishie. Nataka niwathibitishie. Hakuna hata mmoja anayeweza kucheza na uhai wangu mimi. Hayupo. Hayupo. Na ndio maana huwa mara nyingi niko simple, niko na raha, niko na furaha. Yoyote mwenye hoja sogee, lakini hakuna, hayupo. Ila kikubwa ninachotaka kusema ni kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hajatutuma tuje tuue stendi ya Magufuli. Naombeni hii heshima hii ambayo mnaitoa leo iwe ni salute kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu nisikilizeni kwanza kwa nini. Nisikilizeni kwa nini. Mara nyingi Dr. Samia anatukanwa kwa sababu ya uzembe wa watendaji tulioteuliwa, kwa sababu ya uzembe wa watumishi tunaofanya kazi za serikali. Sasa nisikilizeni, na hata hapa Ubungo nafahamu wapo baadhi ya watumishi kwenye hii halmashauri wanakwenda kuchukua chukua vijipesa huku na kuzorotesha huu mchakato. Naomba mkome na muache mara moja tabia hiyo. Tuifanye kazi hii ya Dr. Samia aliyotutuma. Leo watu wote hapa wanategemea stendi, wanategemea kula, kusomesha, na tuliamua wenyewe stendi iwe hapa. Nani kahamisha stendi? Sasa ngoja niendelee tena kuona watu wanakwenda kule, ila mimi natoa onyo kwa madereva. Nimesema dereva, njoo paki hapa gari, mpigie tajiri yako, mwambie njoo uendeshe mwenyewe, nenda aliko Chalamila. Nataka niwathibitishie, awe mwenye basi, awe ni mtu wa kawaida, asiwe ni mtu wa kawaida, lazima nitakamata, nitapiga pingu, nitaonyesha kwenye kamera na atakwenda jela. Kwa sababu ninajua wapo baadhi ya watu wanashinikiza kwamba mwenye mabasi mgome. Nisikilizeni kwanza. Hili basi halijanunuliwa kwa pesa za ujamaa. Wewe ndio uliyekwenda benki ukanunua basi. Kitendo ulichokifanya ni kile kile tu kwamba stendi yenu ni hii hapa, na hiyo ni kwa mujibu wa LATRA. LATRA ametoa kibali cha kuanzia hapa kushusha na kuondoka hapa, ndio kibali cha license yako. Sasa hicho kingine umekitoa wapi?